Yeah, of course mimi moja kwa moja nitaondoka na wanachokiamini bodi ya ligi, kana kwamba wenye mamlaka zao, kwamba wao wanajua mechi ipo. Kwa hiyo mimi kama mtu ambaye nafuata mamlaka zaidi, kana kwamba wao tarehe 15 kwenye ratiba ya NBC Premier League kwamba kuna mechi katika uwanja wa Benjamin Mkapa, Young Africans akiwa nyumbani akiwaalika Simba Sports Club. Kwa hiyo mimi binafsi yangu hayo ya Yanga sitotaka kuyazungumzia zaidi, lakini naamini kwamba mechi hii kama bodi ya ligi wameandika kwenye ratiba zao, lakini pia match officials huenda wakawa wameshaandaliwa, lakini pia hata kuweza kumtafuta mgeni rasmi kwenye huo mchezo, kana kwamba taratibu zote za kimchezo zimekwisha kumalizika. Young Africans wao wakiwa wana sababu zao kwamba walionewa kwenye mchezo wa mara ya kwanza, kwa nini timu haikuja, kana kwamba Simba na mchezo huu wameweza kuugomea. Mimi naamini kwa upande wa mamlaka zaidi TFF na bodi ya ligi, wao mechi hipo, basi tusubiri tuone ikifika kwenye muda husika, wenye mamlaka husika pia wanaweza wakaamua hilo tukio ambalo linaendelea kwenye Juni 15 mwaka huu. Mind game, yes, uweza ikawa mind game, lakini hakuna mind game ambayo ni serious kama hii. Unakuta timu kabisa imekusha andaa mpaka viongozi wanakuja mbele wanazungumzia swala kama hili, unaweza kusema mind game. No, mimi naamini kwamba Young Africans wao wanaelewa nini ambacho wanakifanya, na wao wanajua sehemu gani ambayo wako sahihi, lakini pia sehemu gani ambayo hawako sahihi. Kwa hiyo kitu bora sana ambacho nimekwambia ni kuweza kwenda kukizungumzia. Mimi naamini kwenye mamlaka ya mpira Tanzania ambao ni TFF pamoja na bodi ya ligi. Hawa ndio ambao wanaendesha mpira wetu wa sasa hivi ambao tunaushuhudia. Tarehe 15 mwezi wa 6 ni dabi ya Kariakoo. So tusubiri tuone dabi itachezwa ama haichezwi, lakini binafsi yangu naamini kwenye mamlaka. Kama mamlaka ameamua kwamba tarehe hiyo kuna mechi, basi ambao hawatakuja uwanjani nafikiri wenye mamlaka pia ndio wanaweza wakawahukumu. Binafsi yangu mimi naamini kama mamlaka amesema mechi ipo, basi inaweza ikawepo kutokana na mamlaka wenyewe kuamini kana kwamba mechi ipo. Moja kwa moja tutaangalia kana kwamba ni mpira ambao Simba na Yanga ndio imetawala. Ni ligi ambayo Simba na Yanga ndio yenye mamlaka, au wengine wowote ambao wana mamlaka kana kwamba wao ndio wanaweza wakaamua chochote kwenye ligi yetu, kana kwamba watakavyotaka wao ndivyo inaweza ikaenda. Ukumbuke kwenye mechi dhidi ya Mashemeji Derby, Gor Mahia dhidi ya FC Leopards, tulishuhudia mchezo ambao uliweza kuahirishwa kutokana na hali ya hewa ambayo ilikuwepo pale nchini Kenya, lakini baadaye akaweza kupigwa baina ya pande zote tatu zilikaa chini akaweza kuzungumza kana kwamba Gor Mahia, FC Leopards, lakini pia hata bodi ya ligi ya nchini Kenya iliweza kukaa. Lakini sisi Tanzania hili limekuwa gumu kana kwamba kukaa chini Simba, Young Africans, lakini pia bodi ya ligi kulizungumza hili. Kwa hiyo kunaweza kusema kwamba Simba na Yanga ndio ambao wamekuwa wakiucontrol mpira wa Tanzania. Simba na Yanga ndio ambao wamekuwa ni majanti kuliko hata mamlaka ambayo wako wakina Steven Mguto, lakini pia walioko wakina Karim Boimanda na wengineo ambao wamekuwa ni viongozi kwenye bodi ya ligi na TFF. Kwa hiyo mpira wa Tanzania ama mpira wa Tanzania umekuwa uko chini ya hizi timu mbili, Young Africans lakini Simba. Sio Tanzania tu, hata Afrika nzima. National Al Ahly hii leo anaweza akaiamlisha ligi bodi ya ligi ya nchini Misri kutokana na ukubwa wao ambao wako nao. Kwa hiyo ni kitu cha kawaida kwenye mpira wetu wa Afrika, lakini pia kwenye mpira wetu wa Tanzania kwa ujumla.
Hajaleta timu tarehe 15. Unahisi ni nini kinakwenda kutokea?
Kinachokwenda kutokea ni timu moja kuonekana kama vile imeonewa na kutokuwa na imani ya bodi ya ligi, kama ambavyo mpaka hivi sasa wanavyosema kwamba wao hawana imani na bodi ya ligi, kana kwamba wataona wameonewa na upande mmoja ndio wanaopendelewa. Lakini binafsi yangu narudia kusema tena kana kwamba huu utakuwa ni mchezo ambao mimi naamini kwenye mamlaka unaweza ukawepo, lakini kwenye timu ikigomea mchezo basi inaweza ikastahili adhabu kama vile imegomea mechi nyingine. Kwa nini bodi ya ligi iseme mechi ipo tarehe fulani afu wewe usipeleke timu? Kwa nini ujue kabisa kwamba kuna mechi tarehe fulani alafu usipeleke timu? Basi kutakuwa kuna shida. Kwa hiyo mimi naamini ambao timu haitapeleka timu uwanjani ndio inaweza ikawa ina mistakes kwenye hilo. Binafsi yangu naamini mechi ipo na timu ambayo itapeleka timu uwanjani basi ipeleke, tukashuhudie mchezo mzuri.